Tangazo habari ya usafi kwamba kila mwisho wa mwezi ya Jumamosi tunakuwa tunafanya usafi ndani ya mabarabara, ndani ya zoni zetu ndani. Lakini Mheshimiwa Meya wa Jiji katangaza siku ya usafi leo tarehe 4. Kwa hiyo inabidi tunawajibika, kila diwani wa wadi afanye usafi katika maeneo yake husika. Kwa hiyo ndio tumeamua zoezi hili kufanya usafi ndani ya barabara ya kwa Bibi Amrani. Mwamko wa wananchi mdogo. Tumepewa taarifa na washea, lakini bado wananchi wana tabia ile ya kusema kwamba wafanya usafi ni manispaa. Wamejisahau kwamba usafi ni wa kila mtu. Na nachowaambia wananchi wa kwa Binti Hamrani, wanapopata tangazo la usafi wajitokeze waje wafanye usafi, na hususani hao wenye maduka wanauza sehemu za barabarani, pia wakipewa taarifa hawataki kusikia. Lakini sasa tunawaambia swala la usafi liko pale pale, na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi hamna kufungua maduka mpaka wanahakikisha wameshafanya usafi, la sivyo hatua kali itachukuliwa. Na changamoto kubwa pia, hawa wenye magari wanaipaki barabarani siku za usafi hawataki kutoa magari yao. Lakini nawaambia kama mimi diwani wa wadi hii, wanaoweka magari barabarani hatua kali zitachukuliwa, gari zitapelekwa manispaa na watatozwa faini kuchukua gari yao, midamu hawataki kuamka na swala la usafi na kuondosha magari siku ya usafi.
Kutokana hawana mwamko mkubwa kuja kufanya mazingira ambao waliokuwepo ya usafi. Kwa hiyo naomba wananchi ili wapate kuamka wafanye mazingira ya usafi ili mji wetu uwe mzuri. Mizane, tuambizane ili tuje tutekeleze mambo ya usafi katika maeneo yetu. Nadhani ndio hivyo, labda viongozi, madiwani pamoja na masheha wangekaa wakawahimiza vijana wa mtaani kutokana na jinsi kuhusu swala la usafi. Wahimize kuhusu usafi, maanake usafi ni mazingira kwa kila mwananchi.
Wananchi, nashukuru sana kwa zoezi hili, ni zuri sana maana linapendezesha hata jamii. Yaani ni kama hivi unavyoona usafi safi, kunapendeza safi, japo kwa ajili ya taisi, lakini kunapendeza hata hivi. Nashukuru alhamdulillah kwa rais mgeni akipita, wananchi hana mwamko, itabidi tuwavumbue kama hana mwamko, ili tuwaambie waliokuwa hawajui wapate kujua. Anaka hivyo wanaponiona mpaka sasa hivi wakiniangalia atakuwa washajua.